Mimi jina langu naitwa Abdalla Rashid Komba, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya wagombea wenzangu kata mbalimbali Manispaa ya Songea, kwa maagizo makubwa aliyotoa katibu itikadi na uenezi na katibu mkuu taifa kwamba wale wote ambao majina yao hayakuteuliwa yarudishwe mara moja ili twende kwenye uchaguzi. Lakini cha ajabu mpaka leo siku ya tatu hatujapewa barua yoyote ya kujulisha tuende kwenye mchakato. Kwa miongoni mwa madiwani tuliopo hapa ninaye Mheshimiwa Shaibu Kitete, ninaye Mheshimiwa baba yetu Mzee Buja, ninaye kijana mwenzangu Juma Azizi na Ismaili Azizi ambao kwa mkoa mzima. Kwa hiyo tunashangaa kuona mpaka leo hatujapewa barua yoyote ya kutuambia sasa tuende kwenye mchakato. Sasa tunashangaa ili agizo ni la mkoa, ni la taifa au ni la baadhi tu ya maeneo. Kama ni la mkoa, basi mkoa wa Ruvuma tunajapata barua, hasa hususan jimbo letu la Songea mjini, na sisi kata za mjini tumeathirika kulingana na kata zingine, mpaka leo hatuna barua, tuelewi shida iko wapi. Kwa hiyo tunaomba katibu mkuu taifa na mwenyekiti wetu wa taifa, ili agizo ni agizo la nchi nzima au ni baadhi ya maeneo, kwa sababu tunasikia habari sio rasmi sana, lakini tunaingia maeneo mengine wenzetu wamerudishwa, lakini sisi hatuna taarifa zozote. Kwa hiyo hapa tuna mshangao, na ndio maana tumekuja kujua taifa kama ni jambo hili la nchi nzima au ni baadhi tu ya mikoa fulani.
Mimi naitwa Enoch Captain Buja, ni mwana CCM toka TANU. Sasa nashangaa kitu ambacho kinatushangaza sisi, kama katibu mkuu na mwenezi wake wameagiza kwamba sisi wote ambao tuliomba tukakatwa turudishwe tuende kwenye kupiga kura. Tunashangaa chama hiki kinaenda wapi? Tunashangaa maagizo makuu ya chama tawala Afrika nzima kinapuzwa na baadhi ya vijana ambao wako huku mtaani. Haiwezekani. Ndio hicho tunachoshangaa. Tunaomba majibu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi
Nini wito wako sasa kwa
wito wangu ni kwamba maagizo ya chama chetu tawala yatekelezwe kama walivyosema wakubwa zetu wa chini zetu, mbona hawatekelezi?
Majina anaitwa Shaibu Kitete, ni miongoni mwa wagombea nafasi ya udiwani kupitia kata ya Mjini. Tumeshangaa mpaka sasa hakuna taarifa zozote zinazoelezwa juu yetu sisi namna kupewa uteuzi huu mara baada ya yale maelekezo yaliyotolewa na viongozi wetu wakuu kwa huku ngazi za chini za mikoa. Kwa maana mpaka sasa hatuelewi kinachoendelea, na sisi tu ndio wale wagombea na hakuna maelekezo yote yaliyotokea, kwa maana kama alivyoeleza wagombea wote waliogombea warejeshwe na wakapigiwa kura za maoni. Sasa hatuelewi mpaka dakika hizi, na sisi tunapigiwa simu sana huku mitaani kwa maeneo yetu, kuna wananchi mbalimbali wanashindwa kuelewa, je, nyie mupo katika utaratibu huo wa kupigiwa kura au hampo? Sasa tunashindwa kutoa majibu mara baada ya kuona hatuna majibu yoyote katika ngazi za wilaya yaliyoelezwa kuhusiana na sisi ambao majina yetu yaliyoanguliwa hatujarejeshwa. Shida ni nini? Tulikuwa tunataka tujue kupitia viongozi wetu maelekezo yaliyotolewa kwa ngazi ya juu na ngazi za chini huko. Je, maelekezo yale yaliyotolewa yanafanyiwa kazi au yapoje? Tulikuwa tunataka tujue, tupate majibu hayo ili taratibu zingine ziendelee, kwa sababu tunashindwa na sisi hata kusafiri kutoka maeneo mengineyo kujua hatima ya hili lililoelekezwa. Tunataka kujua issue yetu kubwa ni nini, au kama maelekezo yametolewa basi yafanyiwe kazi na majibu tupewe kwa haraka tu, ili taratibu ziendelee kama zilivyokuwa awali.
Juma Zaidi Nchimbi ni mtiania wa kata hii ya mjini. Lakini simama kikubwa nafikiri tuangalie mwenendo wa chama chetu na maslahi mapana ya chama. Kama katibu mkuu na mwenezi walishatoa matamko, nafikiri iwe kama ni sheria sasa kwa viongozi wetu wa chini waweze kufuata maagizo ambayo yametoka juu, kwa sababu mwisho wa siku tukilinde heshima ya chama na tupo hapo kwa ajili ya kupambania chama chetu na maslahi ya wana mjini na wana Ruvuma kwa ujumla.
Baadhi ya wagombea na wana CCM wamekuwa na mkanganyiko kupitia majukwaa na mitandao ya kijamii kwamba viongozi wetu wakuu akiwemo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wengine wanamnukuu Makala mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwamba wameelekeza majina yote ya wagombea waliogombea yarudishwe. Hili jambo si la kweli na hakuna sehemu yoyote katibu mkuu aliyonukuliwa kufanya hivyo, kusema hayo, au kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi awe Makala Au mwingine yoyote wa Chama cha Mapinduzi hajawahi kuzungumza suala hilo la kurudishwa majina yote ya wagombea waliogombea kurudishwa ili wakagombea. Hawajawahi kuzungumza wala hawajawahi kuandika. Nafikiri kuna barua zina, wengine wanasema tumeona barua, wengine wanasema tumeona mitandao, tumesikia sijui kwenye vyombo vya habari. Niwaombe wana CCM wa mkoa wetu wa Ruvuma na popote walipo wasishughulike na propaganda kwenye mitandao. Wasikilize maelekezo ya makatibu wa CCM wa wilaya, makatibu wa CCM wa kata, katibu wa CCM wa mkoa, ambayo mimi kama katibu wa CCM wa mkoa nimeyashusha huko chini. Majina yaliyorudishwa hakuna mabadiliko mpaka sasa hivi. Ni kweli ziko barua tumepokea, lakini barua hizi zinaeleza wazi kwamba tuzingatie orodha tuliyotumiwa na Sekretarieti ya Taifa, nayo tayari tumeshaiwasilisha, lakini wameeleza kwenye barua hiyo kwamba na wagombea wote walioteuliwa na kamati ya siasa ya mkoa. Sasa ni nani anayejua kwamba kwenye kamati ya siasa ya mkoa aliteuliwa? Majina hayo tuliyowapeleka hayo ndiyo yaliyoteuliwa aidha na Sekretarieti ya Taifa, baada ya kuona wameona yanafaa hayo yaendelee, lakini na Chama cha Mapinduzi mkoa ndiyo majina hayo. Kwa hiyo kama kuna tetesi, watu wasishughulike na tetesi, wagombea wasishughulike na tetesi. Hakuna jina linaloongezeka, labda kama kuna maelekezo yanaweza yakatoka muda wote kutoka sasa. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma tunaendelea kuheshimu mamlaka zetu za Chama cha Mapinduzi ngazi ya juu ambayo ni taifa, na tumetekeleza maelekezo yote ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Na sasa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa ni kuhakikisha haki, uadilifu katika mchakato unaendelea.